Ni siku ya 9 ya operesheni maalum inayofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini katika mkoa wa Morogoro, kwenye wilaya ya Morogoro vijijini pamoja na wilaya ya Kilosa, hususan katika vijiji vya Mafumbo, Nyarutanga na Lujenge kwenye hifadhi ya akiba ya Mikumi, hususan kwenye mto Msigiri, Mbakana na Mgeta, ambapo katika operesheni hii tumebaini kwamba wananchi wameingia katikati ya msitu na hifadhi hii na kufyeka miti na kulima mashamba ya bangi, ambapo tumeweza kuteketeza hekari 1165 za mashamba ya bangi na kuweza kukamata bangi kilo 102. Lakini pia katika operesheni hii tumeweza kukamata kilo 342 na wananchi 6 ambao walikuwa wanahusishwa na hizi kilo 342. Katika operesheni hii tumebaini kwamba wananchi hawa ndani ya msitu huu wamefanya uharibifu mkubwa wa kufyeka miti, lakini pia wanafanya uharibifu mkubwa wa kuchepusha huu mto ambao unapeleka maji yake katika bwawa la Nyerere ambalo ndilo linalotegemewa katika kuzalisha umeme hapa nchini. Wananchi hawa pia katika kufyeka hii misitu wanaharibu ikolojia, lakini wanaharibu mazingira. Kwa hiyo tumewaomba wananchi wa eneo hili, tumeshirikiana nao katika kufanya operesheni hii ya kufyeka haya mashamba ya bangi, lakini pamoja na askari wa akiba na wananchi wengine ambao tumefika nao hapa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote katika vijiji hivi tulivyovitaja, lakini hususan katika mkoa wa Morogoro kupiga vita huu uharibifu wa mazingira, lakini hii biashara ya uzalishaji wa kilimo cha bangi katika maeneo haya, hususan katika hifadhi hii, kwa sababu licha ya kuzalisha bangi ambayo ina madhara makubwa kwa taifa, lakini wanaharibu hifadhi ya msitu huu. Kwa hiyo hii operation ni siku ya 9 na tutaendelea kuifanya katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la bangi katika mashamba haya, lakini pia katika msitu huu. Lakini pia operation hii itakuwa endelevu katika maeneo yote yanayozalisha zao la bangi na mirungi hapa nchini, pamoja na operation nyinginezo za bangi, ili kuhakikisha kwamba tunatimiza dhamira ya awamu ya 6 ya kuhakikisha kwamba bangi, biashara, lakini pia na uzalishaji wa bangi na mirungi nchini unakomeshwa. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya katika kuweza kufanya operesheni hizi ambazo zina tija kubwa katika kuhakikisha kwamba tunalinda afya za wananchi wasiathiriwe na dawa za kulevya, hususan bangi ambayo ndio inatumiwa zaidi hapa nchini Tanzania. Hivyo tutahakikisha tutafanya operation katika maeneo yote yanayolima bangi ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza zao hili la bangi ili lisiendelee kuathiri afya za wananchi wa Tanzania, tuweze kujenga uchumi imara, uchumi endelevu na afya za wananchi ziweze kuimarika, kwa sababu bangi inasababisha tatizo la afya ya akili, lakini pia linasababisha uhalifu nchini. Ili tuweze kupata maendeleo endelevu, lazima tuhakikishe kwamba tunatokomeza uhalifu nchini ambao unasababishwa zaidi na matumizi ya bangi.
Mimi naitwa Sadiki Hashim Mejinga, napatikana Kisaki, Morogoro vijijini. Nipo huku shambani na vijana wenzangu, tumekuja kuungana kwa kulipinga swala la kuuza madawa ya kulevya. Naomba kama serikali au sisi raia tuungane tu kitu kimoja ili tuendelee kuipinga ile kitu, kwa sababu bangi ni asili kwa vijana, sio kwa vijana tu, hata familia zetu za baadaye zinaharibu nguvu kazi. Hatuwezi tukafanya jambo kupitia hili hapa. Mimi naomba serikali iongeze nguvu na sisi tuongeze nguvu ili tutokomeze hili jambo. Ni mashamba makubwa na ni eneo kubwa la kulima pasipokuwa bange. Ni mazao mengine tukalima na tukafaidika majumbani, kwa sababu hicho anachokilima hawezi kuniletea na mimi kuniuzia ili nipate manufaa. Wanaweza wakalima choroko, mbaazi, kunde, endapo kinauzwa kitu hakina mabano nacho kikauzwa mahindi nini, tukatumia sisi tukawa manufaa kwetu sisi kuliko kulima bange. Na washauri wanaolima bange waache tu hii tabia, wasiendelee kulima, walime mazao mengine ili tufaidike kwa wote, kwa sababu kuna mahindi, kuna choroko, kuna kunde, kuna maharage, yote yatakubali. Ni eneo kubwa linaweza likatukizi sisi kinjaa, labda ikawa kwetu sio gumzo, kwa sababu kuna muda inakuwa njaa gumzo, vyakula hakuna, zikawepo bangi, sisi hatuwezi tukala bangi. Kwa hiyo natakiwa waache hizo, wapande mazao mengine ili tufaidike na sisi.